Andiko geni, umelisoma mara nyingi sana. Bwana apewe sifa. Lakini Roho wa Mungu huwa anachaga ufunuo kwa lengo la kuwavusha watu, kwa lengo la kuwasogeza watu, kwa lengo la kuwabariki watu, kwa lengo la kuwainua watu, kwa lengo la kuwafungua watu, kwa lengo la kuwaponya watu, kwa lengo la kuwastawisha watu. Bwana apewe sifa. Nimesema Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 na 13. Twende hapo tukaangalie maandiko yanasema nini. Kitabu cha Waefeso. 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 Fungua Efeso. Waefeso 6 ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Maandiko matakatifu yanasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mpate kuzipinga ila za shetani. Kumbe kuna silaha ambazo imekupasa kuzivaa. Kuna silaha ambazo imekupasa kuwa nazo. Kuna silaha ambazo imekupasa kuzichukua, ambazo hizo silaha zitakufanya umshinde shetani, uzishinde ila za shetani, upate kuwashinda wachawi, upate kuwashinda waganga, upate kuwashinda watesi wako, upate kuwashinda maadui zako, upate kuyashinda majaribu, upate kushinda kila na vizuizi mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama maandiko yanavyosema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Mstari unaofuata anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Mstari unaofuata anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Tunamwona Mtume Paulo akisema na kanisa la Waefeso ya kwamba ziko silaha za Mungu ambazo imekupasa kuzichukua, ambazo imekupasa kuzivaa, ambazo imekupasa kutembea nazo, ambazo imekupasa kuwa nazo, ili upate kuzishinda ila za nani? Za shetani. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna silaha ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako, ambazo silaha ukiwa nazo utamshinda adui aliyoko mbele yako, utawashinda maadui walioko mbele yako, kama jinsi ambavyo tunaona kitengo cha jeshi ama kitengo cha maskari ambacho kinakuwa na silaha ya kukabiliana na adui aliyoko mbele yake. Haleluya.
Amen.
Na ndivyo jinsi ulivyo hata wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka. Kuna silaha ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako, ambazo silaha ukiwa nazo utawashinda maadui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka nikakupe hizo silaha. Ni silaha gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio bunduki, sio mshale, si mkuki. Haleluya. Si fimbo, ila ziko silaha za kiroho katika ulimwengu wa roho. Maana tumesoma katika Efeso ule mstari wa 12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, ni kati ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili. Kwa maadui unaopambana nao hawako mwilini, wako rohoni, wako automatic rohoni, hawako mwilini. Wanapokujia au kujii mwilini, kama jinsi askari jeshi anavyoenda kupambana na maadui wengine, kama jinsi askari yote yule polisi anaenda kupambana labda na vibaka na majambazi wamevamia sehemu fulani. Hapana, vita vyako wewe vipo katika ulimwengu wa roho, kama jinsi Mtume Paulo anasema na Waefeso, vita vyenu nini? Si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuwashinda maadui.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kuna silaha ambazo mtu wa Mungu lazima uwe nazo. Hauwezi ukamshinda adui pasipokuwa na silaha hizi. Hauwezi ukavishinda vita ambavyo vinakukabili mbele yako pasipokuwa na silaha hizi. Haleluya. Kwa Bwana akanambia, waambie watu wangu ya kwamba kuna silaha ambazo lazima uwe nazo wapate kushinda kila aina ya ila za shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kumbe maisha yetu ambayo tunayaishi, Kuna ila ambazo adui anaziinua ili kutuangusha, ili kutuangamiza, ili kutushinda. Haleluya! Nasi imetupasa kushinda, sio kushindwa. Maana anasema katika Yohana, waraka kwanza wa Yohana, anasema yoyote ama chochote kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Kwa kumbe yoyote yule ambaye amezaliwa na Mungu ushinda nini? Ulimwengu. Na ulimwengu si ulimwengu huu, bali umshinda shetani ambaye anatawala ndani ya ulimwengu. Bwana apewe sifa sana. Ambaye ameweka kiti chake cha enzi ndani ya ulimwengu huu. Haleluya. Kwa Bwana akanipa ufunuo ya kwamba waambie watu wangu ya kwamba kuna silaha ambazo lazima wawe nazo ili wapate kumshinda shetani, wapate kuwashinda wachawi, wapate kuwashinda maadui, wapate kushinda majaribu, wapate kushinda kila upinzani mbele yao, wapate kusimama na kusonga mbele. Haleluya.
Amina.
Lazima hizi silaha wawe nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Silaha ya kwanza, neno la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Silaha ya kwanza unaandika, silaha ya kwanza, neno la Mungu. Hiyo silaha ya kwanza. Naomba fungue Yeremia 23 23 29. Yeremia sura 23 ule mstari wa 29. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja?
Amen.
Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Yeremia sura ya 23 ule mstari wa 29. Maandiko yanasema kwamba, nitasoma. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Hapa Bwana alimtokea Yeremia akamwambia Yeremia, je, neno langu si kama moto, si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Si mawe haya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si mawe haya. Bwana alikuwa anazungumzia kwa habari ya ufalme wa giza. Anamwambia Yeremia, je, neno langu si kama moto? Kwa kumbe neno la Mungu ni moto. Unapolituma neno la Bwana linaangamiza watesi wako, linateketeza maadui zako, linateketeza ubaya wako. Kwa neno la Mungu ni silaha. Haleluya. Tena anasema si nyundo. Bwana Yesu apewe sifa. Si nyundo hii ya damu na macho na nyama.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Neno la Mungu ni nyundo ambalo ukilitumia linaponda watesi wako, linawaangamiza maadui zako.
Amina.
Kwa Bwana anamjibu Yeremia, je, neno langu si moto, tena si nyundo inayopasua mawe vipande vipande? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kuna majaribu yamesimama mbele yako kama mawe. Haleluya.
Amina.
Kuna misitu minene imesimama mbele yako kama jaribu, ila ukilituma neno la Bwana litateketeza misitu yote.
Hallelujah.
Ukilituma neno la Bwana litageuka kuwa nyundo na kupasua hayo mawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kuvunja vunja hayo mawe mbele yako ili upate kupita.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha. Kwa hiyo lazima uwe na neno la Mungu ndani yako, kama jinsi anavyosema katika Wakolosai 3:16, anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Huwezi ukamshinda adui pasipo neno. Yesu mwenyewe alipojaribiwa mlimani na shetani alimshinda kwa neno. Alipomjia kwa neno, Yesu akamshinda kwa neno. Na hata Mafarisayo walipomwingia Yesu kwa ajili ya kumnasa, Yesu akapangua mitego yao kwa neno. Asema ya kwamba nionesheni dinari, hii sanamu ni ya nani? Ule ulikuwa ni mtego kwa Yesu. Wewe mweza kwamba je, ni halali kutoa sadaka nani? Kutoa kodi kwa Kaisari? Haleluya.
Amina.
Akasema naombeni mnionyeshe chapa. Haleluya. Akachukua ile shilingi akaonesha. Akauliza hii chapa ni ya nani? Ni ya Kaisari. Akasema mpeni vyote vivyo vya Kaisari na Mungu mpeni vya kwake. Manake aliwashinda kwa neno.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Yesu si tu huo mtego, alitoga mitego mingi sana, lakini Yesu alipangua kwa neno. Anasema katika Luka, fungua Luka, fungua Luka, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka 21. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Luka 21 ule mstari wa 15. Anasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Yesu anasema nitawapa kinywa, na kazi ya kinywa ni kusema. Haleluya! Na kazi ya hekima ionekane kuwa na hekima, ni lazima uongee ili hekima ionekane. Hatuwezi tukajua na hekima usipoongea. Unapoongea tunajua mtu huyu ana hekima ndani yake. Sasa Yesu anasema kuwa nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu, manake maadui zenu, hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo neno la Bwana ni silaha kwenye maisha yako. Huwezi ukamshinda mchawi, huwezi ukamshinda mganga, huwezi ukamshinda adui yako ambaye anakujia kimwili pasipo neno la Bwana ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama Jesus amesema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu. Tazama, atawapa kinywa na hekima ambayo maadui zako watakujia kwa maswali ya mitego, lakini utapangua, kwa sababu Bwana amekupa kinywa pamoja na neno ndani yako.
Amina.
Maana hekima kwa tafsiri nyingine ni neno la Mungu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa Mungu amekupa neno la kusema ama neno la kuwajibu.
Amen.
Kwa wakija kwa ila kwako watakuta umejaza neno la Bwana ndani yako. Kwa utawajibu kwa hekima. Wamekuja kwa mtego fulani ama kwa hasira, lakini utawanyamazisha hasira kwa sababu una neno la hekima ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno la Bwana ni silaha mojawapo miongoni mwa silaha ambazo imekupasa kuwa nazo kutoka kwa Bwana. Haleluya. Ukifungua Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema ulituma neno lake ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Haleluya. Ukifungua Zaburi mstari sura ya 107. 107 ule mstari wa 20. Maandiko yanasema kwamba ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizi yao. Zaburi 107 inasema kwamba ule mstari wa 20, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata Mungu mwenyewe anatumia neno kutuokoa, anatumia neno kutuponya. Haleluya. Kwa neno ni silaha ya kuweza kutoa kwenye maangamizo dhidi ya watesi wako, dhidi ya maadui zako. Liko neno. Haleluya. Kwa lazima uwe na neno la Mungu kwenye maisha yako, kama anavyosema katika Wakolosai 3:16. Haleluya. Anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Bwana apewe sifa. Kwa neno la Mungu kwenye maisha yako ni silaha ya kumshinda mbaya wako, ya kuwashinda maadui zako. Unaposema likawe ni moto, linakuwa moto. Ukawe ni mkuki, linakuwa mkuki. Haleluya. Likawe ni jiwe, linakuwa jiwe. Likawe ni upepo, linakuwa upepo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa neno la Bwana ni silaha. Haleluya.
Amina.
Tutasoma pia Waebrania, waraka wa Waebrania sura ya 4. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Kitabu kile cha waraka wa Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Neno la Mungu lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga. Sisi mfalme hatukuogopi, we na majeshi yake, we na majeshi yako, wala ilo tanuru liwakalo moto, ila Mungu nayemtumikia atatuokoa.
Amen.
Kwa kilichowaponya watu hawa watumishi wa Mungu ni imani ndani yao. Bwana apewe.